Fridah Bahati ya mtaalam wa teknolojia na habari huenda ikadidimia kutokana na changamoto ya ukosefu wa karo. Fridah anayetoka kijiji cha Kathanjuri, kaunti ya Embu, alifanikiwa kupata alama ya B kuondoa, japo hadi kufikia sasa matumaini yanazidi kudidimia.
Changamoto ya karo, umaskini ndiyo chanzo cha wengi kushindwa kutimiza ndoto zao. Katika kijiji cha Kathanjuri, kaunti ya Embu, tunampata Fridah Bahati ambaye anakumbwa na kero la karo na kugubikwa na wingu la umaskini.
Baba alikufa 2018. Mama hakuna kazi anafanya, akipata kibarua ndo anaenda anatutafutia chakula, akikosa tunatafuta tu huku nyumbani ama tunakaa hivyo. After nimemaliza shule nilikuwa nafanya kibarua na napata kidogo nakuja nasaidia mzazi, tunanunua chakula.
Fridah Bahati ambaye alifanya vyema katika mtihani wa kitaifa wa KCSE baada ya kusaidiwa na wasamaria wema, sasa anatarajiwa kujiunga na chuo kikuu huku karo ikiwa kero.
High school nimesomea Govio Girls, nilipatanga grade ya B minus. Nilisaidiwa na kupata bursary na usaidizi ya watu, mtu anajitolea ananipea kidogo ya school fees, nasoma hii term ingine naomba usaidizi hadi miaka 4 ikaisha. Nika apply courses kwa KUCCPS na nika manage kuitwa IT Embu University. Na ndoto yangu ni kuwa IT expert, lakini changamoto yenye niko nayo ni kupata school fee. Nilimanage kwenda shule on Wednesday. Mimi nilienda tu nikaripot juu sikuwa nimejipanga na kitu yoyote, then nikarudi nyumbani.
Amewataka wasamaria wema kujitokeza na kumsaidia ili aweze kufanikisha ndoto yake huku akiwa na matumaini ya kuwasaidia wengine mbeleni katika kijiji chake.
Yangu ni nipate usaidizi wa kufanyiwa shopping na school fee. Ningeomba kusaidiwa na school fee niweze kutimiza ndoto yangu ya kuwa IT expert. Mimi ningepata uwezo wa kusoma, ningesaidia familia yangu juu ni mimi nimebakia tu huku peke yangu na nisaidie mzazi na huku nyumbani kwetu na nisaidie wengine wenye wangetaka usaidizi wa kusoma.